Hii ni mara baada ya kuweza kuzungumza Paul Makonda kuhusiana na watu ambao wanahitaji kuweza kumwekea sumu, japokuwa ameweza kulifahamu hilo na kusema kwamba kuna watu ambao wao wamekuwa wakitaka kumwekea sumu kwenye chumba cha kulala na hata kwenye chakula ambacho amekuwa akila. Kwa hiyo ameligundua hilo na anazidi kumwomba Mungu lisiweze kutokea na hao ambao wamemwekea sumu wasiweze kufanikiwa. Sasa kupitia kwenye mtandao wa Twitter au wa X, GODBLESS LEMA ameandika hivi, na nukuu kile ambacho amekiandika, anasema huyu ni msemaji wa CCM, chama ambacho mwenyekiti wake ni rais wa nchi. Kauli za huyu comedian ni kauli ya CCM na mwenyekiti wake. Nikisema nina wasiwasi na usalama wa maisha ya rais nitakuwa niko sahihi sana. Bado kidogo tutawajua wauaji, maana wataanza kutajana hivi karibuni. Lakini kuna watu ambao pia walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho GODBLESS LEMA alikuwa amekiandika kupitia yale maneno ambayo alikuwa anazungumza Paul Makonda. Mtu wa kwanza amesema kwani wameanza leo kuwekeana sumu mpaka ionekane Makonda alichosema hakiko sawa. Magufuli aliwekewa sumu, Mangula aliwekewa sumu, Mwakyembe aliwekewa sumu, hata Kikwete ilifika sehemu akasema wanaogopa ndani ya CCM kunywa maji uliyokuta tu hapo, maana humo ndani shida tupo. Lakini mwingine anasema mwenezi Makonda, endelea kuifanya kazi, tupo wananchi wazalendo tunakutetea kwa jinsi utakavyotutetea sisi wanyonge, ulinzi Mungu atakupatia. Lakini mwingine akasema kwa hiyo kwa kuwa ni msemaji akisema amebanwa haja inakuwa ni aliyemteua, mbona mnawahi kuonyesha kuwa wamevuruga na ujio wake? Mi nadhani na mngefocus kupata majibu ya UN baada ya kupeleka malalamiko yenu ili msionekane mliwapotezea watu muda kuandamana. Lakini mwingine sema Makonda, tunakubaliana sana, chapa kazi kijana, usisikilize maneno ya hao watu ambao hawana maana. Lakini mwingine akasema nimeamini wapinzani hawana sera, wamekuwa wakitoa taarifa mwenyekiti wa Chadema kanda kaskazini badala ya kubuni mbinu na mikakati ya kuwavuta watu, hususan mkaamua kuwa mhoji mwenye nchi kuhusu bidhaa kupanda bei holela, mgao wa umeme usio na ukomo. Lakini mwingine akasema Lema, acha kuwa na mambo ya kitoto, kuwa mpinzani sio kwamba kila kitu kinachofanywa na rais wetu ni cha kupinga bro. Tufikirie tunaishi Tanzania yetu kuwa nchi bora barani Afrika na sisi kuambukiza watu mawazo ya ajabu. Makonda ni katibu mwenezi, anajitahidi kuwakumbusha watendaji wake. Na mwingine ambaye yeye pia ameandika anasema Makonda, usiogope, Mungu yupo nawe. Sisi wanyonge tunaona Magufuli kafufuka, tupo jicho la mifuko ya wastaafu mwanangu, tunaachiwa huku baharini. Wewe ni mtu ambaye tofauti na watu ambao wapo kwenye Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini mwingine, Mheshimiwa Lema, chini mtaani kuna shida nyingi sana, maisha ni magumu sana. Anachofanya Makonda hata kama anaigiza, ila bado uhalisia wa maisha. Nadhani upinzani mngebuni namna ya kuwatetea wananchi kutoka kwenye dhiki hadi kupata riziki. Wakati Makonda anaonyesha changamoto, nyie mnaonesha mnafanya kitu gani? Hapo mnamaliza kuni mkuu. Huyu jamaa alipoingilia ni pabaya mno, maana Watanzania wengi wanapenda kutoa yaliyo moyoni mwao na huyo jamaa ametoa platform hiyo. Hapo tafuteni mbinu nyingine, huyu jamaa kwa hapa hakamatiki. Kwa hiyo hayo ni maoni ya watu ambao walikuwa wametoa kuhusiana na kile ambacho walikuwa wamekiandika GODBLESS LEMA kuhusiana na madai ya kwamba wanataka kuweza kumwekea sumu Paul Makonda. Mimi naitwa Ezekia Mtewere, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.